Russell Nyoni, Gadiel Michael ana control mali vizuri kabisa. Pape Sakho, Pape Ousmane anaiomba tena Pape Sakho! What a player! What a goal! Anasema kimya kimya. Pape Ousmane Sakho, bonge la mchezaji, anaita wenzake watu wanaochosubiri ni kunyunyiza, na atafanya nini? Anacharaza fimbu, fimbu kaichukua kwa Kongo hii. Jukwani wananyunyiza, yeye
Ukiniuliza ni nani mchezaji bora wa Simba msimu uliopita, nitakwambia ni Pape Ousmane Sakho. Msimu uliopita Sakho aliweka kambani goli 6 na kutoa pasi za mwisho 5, ikiwa ni sawa na kuhusika katika magoli 11 kati ya 41 ya Simba, ikiwa ni sawa na asilimia 26.8. Lakini pia msimu uliopita ndio msimu uliomng'arisha zaidi kimataifa, kwani katika mechi 8 alizocheza kuanzia makundi shirikisho Afrika, Sakho alitumia dakika 608 kufunga goli 2 huku moja likibeba tuzo ya goli bora la mwaka barani Afrika. Huyo ndio Msenegali Pape Ousmane Sakho, mzee wa kunyunyiza, mzee wa meditation. Achana na msimu uliopita, acha tumuone Sakho wa msimu huu. Hadi sasa tayari ameshacheza mechi 4 za ligi, ametumia dakika 314, ameambulia kadi ya njano moja, hakufunga goli wala kutoa pasi ya mwisho. Hapo utaona takwimu za ligi bado haziko vizuri kwa Sakho. Huenda ulikuwa hujashtuka, lakini SoccerData tayari tumeshtuka na sasa tunakushtua. Leo nitakupa undani wa kiwango cha Sakho, kwa nini ameonekana kushuka. Nikwambie tu kuwa ni kweli Sakho ameshuka, na kiufundi kuna sababu kuu 4 zinazomfanya ashuke, na kama sababu hizi hazitatatuliwa mapema na benchi la ufundi kwa kuungana na mchezaji mwenyewe, basi tarajia kumuona Sakho ni wa kawaida mno hadi mwisho wa msimu huu. Sikia, hapa ni SoccerData, nyumbani kwa uchambuzi wa kiufundi. Ukitaka kukijua kikosi cha Simba kiufundi, basi baki nami hadi mwisho. Kumbuka SoccerData siku zote huibua kitu na kutoa suluhu yake. Na hapa leo nitakwambia benchi la ufundi linatakiwa kufanya nini ili kumwekea mazingira mazuri Sakho ya kutumika kwa faida. Ungana nasi leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Ukitazama heatmap ya Sakho msimu uliopita utaona imechafuka sana kushoto kuliko kulia, huku ikionekana kuchafuka pia maeneo ya katikati. Msimu uliopita Simba ilikuwa chini ya Pablo Franco Martins, na ni ukweli usiopingika kuwa Sakho ndio alikuwa mchezaji muhimu sana kwa Pablo, hasa kutokana na kasi yake na uwezo wa kucheza 1-2 za kwenda mbele. Ukimwacha Sakho, mchezaji mwingine muhimu zaidi wa Pablo alikuwa ni Kibu Dennis Prosper, na ndio maana hata takwimu zao msimu uliopita ni mujarabu. Sakho kiasili ni winga anayemudu pia kucheza kama mshambuliaji wa pili. Hivi ndivyo alivyotumika zaidi chini ya Pablo, lakini kutokana na kukosekana kwa kiungo wa kati mwenye kasi, Pablo alilazimika kumtumia Morrison katikati. Morrison aliposhindwa, basi akaanza kumtumia Sakho. Kumbuka msimu uliopita alikuwepo Clatous Chama pamoja na Larry Bwalya ambao wote hawakufiti katika mbinu na aina ya soka la Pablo Franco Martins. Sakho alipocheza katikati ilikuwa ni rahisi kwake kulifikia lango la mpinzani, kwani alikuwa karibu na lango na hata kufunga. Kiufupi, Sakho alipata maeneo mengi ya wazi na yeye kukimbia kwa kasi akiwa na mpira na hata kufunga, na muda mwingine alipiga 1-2 na Kibu Dennis na kufunga pia. Sakho wa Pablo akaja kuwaka tena chini ya kocha Zoran Maki ambaye naye ni muumini wa soka la kasi timu ikiwa na mpira. Sakho pia kwa Zoran alikuwa chaguo la kwanza na mchezaji muhimu na wa kutumainiwa katika kikosi. Kwa sasa kocha Zoran naye hayupo. Yupo Guardiola mnene Juma Mgunda ambaye kwangu mimi naona
Sakho anaenda kuteseka sana.
Kwa nini?
Moja mikimbio ya Moses Phiri.
Utamu wa Sakho huwa ni kutoka pembeni katikati ya ukanda wa mwisho kuingia ndani. Maana yake maeneo muhimu zaidi kwa Sakho ni haya, kulia na kushoto. Endapo kama maeneo haya yatakuwa na wachezaji wengi wa Simba au wapinzani, basi Sakho mara zote huwa hana faida. Miongoni mwa vikwazo vikubwa vya uwezo wa Sakho ni mikimbio ya Moses Phiri. Kwa nini? Moses Phiri wa Zesco na huyu wa Simba ni Phiri mmoja, isipokuwa huyu wa Simba amevishwa kivuli cha ushambuliaji, huku kiasili sio mshambuliaji bali ni winga, kiungo wa kati kushoto na winga mshambuliaji kama alivyo Sakho. Phiri licha ya kupangwa kama mshambuliaji wa mwisho katika mfumo wa 4-2-3-1, lakini yeye anacheza kama kiungo wa ushambuliaji kushoto na kulia. Mara nyingi Phiri utamkuta akiyatumia maeneo haya kushambulia. Tazama goli lake dhidi ya KMC. Hayo ndiyo magoli ya Sakho katika maeneo anayoyatawala Phil kwa sasa. Hapa niseme tu kuwa Simba kutokuanza na standing striker hapa juu kunamfanya Phil kuingia katika maeneo ya ubora wa Sakho, na hii humfanya Sakho kuwa wa kawaida, kwani hujikuta akifanya mikimbio miepesi isiyo hatarishi na mingi ni bila mpira. Ili kutatua hili, Simba inaweza anza na standing striker ambaye atalitawala eneo la mwisho muda wote, kisha Phil akaanzishwa kushoto na Sakho akaanzishwa kulia. Simba hiyo ukiiona mahali toroka, maana inaua kabisa.
2. Aina ya kikosi kilichopo na uchezaji unaofanana.
Usajili wa Simba msimu huu ni dhahiri kuwa ulizingatia ubora pekee bila kuangalia tabia za wachezaji na uchezaji wao. Simba imejikuta ina wachezaji wengi wanaofanana kiuchezaji. Mtazame Phil, mtazame Okrah, mtazame Sakho, malizia na Peter Banda. Hawa wote ni wa kikosi cha kwanza na wote uhatari wao ni pale wanapokuwa na mpira. Wanapenda sana kukokota mpira, hawapendi kufanya mikimbio bila mpira. Ni hatari sana katika kikosi cha kwanza kuwa na wachezaji wanne wenye sifa moja. Ni rahisi sana kuzuilika kwa kutumia mbinu moja. Lakini pia sayansi ya mpira inaonyesha ni rahisi mno kumdhibiti mchezaji anayependa kukokota mpira kuliko yule anayefanya mikimbio akiwa hana mpira. Ulinzi katika soka hufuata uelekeo wa mpira. Watu hukaba zaidi mipira. Hivyo mchezaji kama Sakho ni rahisi pia kugongana gongana na wapinzani na kuzuiwa kufika katika eneo la wazi ili apige shuti. Timu ya hivi mara nyingi magoli yake mengi huwa ni ya mipira ya kutenga, hasa free kicks, kwani wachezaji wake wengi watafanyiwa madhambi kutokana na kukokota mpira kwa muda mrefu. Takwimu pia hazidanganyi, kwani magoli mengi ya Simba msimu huu ni mipira ya kutenga. Simba ikitaka kuwatumia wote katika mechi moja, basi iwe na wapiga faulo wazuri, kwa kuwa madhambi yatakuwa mengi. Hii kitaalamu kabisa inaathiri saikolojia ya Sakho, kwani anaona staili yake kila mmoja anaiweza, hivyo hujikuta anakosa kujiamini na wakati mwingine kushindwa kuleta matokeo, kwani wapinzani tayari huwa wamejipanga kuzuia aina ya wachezaji kama yeye, ambapo ndani ya Simba wapo wengi. Ukitaka Sakho afanye vizuri, basi kocha anatakiwa kufanya rotation nzuri ya wachezaji wanaopenda kukokota mipira katika kikosi cha kwanza.
3. Falsafa ya Mgunda.
Mgunda ni muumini wa mpira unaotembea. Timu ya Mgunda ni ile inayotoa mpira nyuma hadi ukanda wa mwisho bila kuwa na pasi nyingi za nyuma. Miongoni mwa vikwazo vya aina hii ya soka ni mchezaji kukaa na mpira muda mrefu. Nimeona Mgunda jinsi anavyompendelea Sakho kwa kuanza na Phil pekee, kisha Okrah na Banda wakibaki nje. Lakini bado changamoto iliyobaki ni eneo analocheza Sakho. Sakho wa Mgunda anacheza kama winga na akijaribu kuingia ndani hukutana na Phil na Chama. Ili kuzuia kurundikana bila sababu, hujikuta akilazimika kukaa pembeni huku akivizia kuingia ndani. Ili Sakho afiti zaidi kwa Mgunda, anatakiwa kusogezwa juu na karibu na eneo la kati, maana yake acheze kama kiungo wa ushambuliaji upande wa kushoto. Hapa namaanisha katika mfumo wa 4-2-3-1, watatu wa hapa wajibane ili Sakho ayatawale vizuri maeneo haya. Changamoto ya pili kwa Mgunda, mbali na falsafa hii, ni aina ya wachezaji anaowapendelea kwa ushawishi wa kocha aliyemkuta. Mgunda ni shabiki mzuri wa wachezaji wadogo. Matola ni shabiki wa malegend. Bahati mbaya zaidi, Simba haina wachezaji wadogo kwa majina, ila wote ni wakubwa. Tofauti ni ulegend pekee. Simba ya Mgunda kwa ushawishi wa Matola huwezi mkosa Erasto Nyoni, Jonas Mkude na John Bocco. Hii huongeza sana ushindani kwa akina Sakho na matokeo yake nafasi zao kutoweka na kiwango cha kujiamini kupungua kabisa.
4. Mipira ya kutenga.
Simba yenye wachezaji wengi wakokotaji wa mpira inahitaji kutumia faida ya mipira ya kutenga kama free kicks kuandika magoli, kwa sababu faulo za hivyo hutokea na zitatokea mara nyingi. Pale Simba Sakho sio specialist wa faulo. Pale Simba wapo akina Clatous Chama, wapo akina Augustine Okrah, Zimbwe Junior, Patrick Isla na hata Erasto Nyoni. Hii huleta ufinyu wa kimatumizi ndani ya kikosi cha Simba na hata nafasi yake kutoweka kabisa. Binafsi acha niishie hapa, na yote niliyoyaongea leo ujumla wake ni kwamba Sakho amekuwa machachari kweli, lakini sio hatari. Niambie, na wewe umeshtukia kushuka kwa kiwango cha Sakho? Mimi naamini atarudi akiwa wa moto zaidi. Wewe unasemaje? Subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.